Kondoo wanatii wakiongozwa na kondoo mkubwa wetu ambaye ni rais wetu. Makofi kwake jamani. Thank you so very much. God bless you sir. Mtu mmoja alipewa tenda ya kuleta kondoo 10 kwa hoteli. Alipopewa kondoo 10 kwenda kuleta kwa hoteli, hakukuwa na kondoo 10, alikuwa na 8. Na akachora akasema, kwa sababu nimeambiwa nilete kondoo 10 na niko na 8, nitaleta jioni. So saa 12 hivi akaandaa kondoo zake 8, akachukua umbwa 2, akaingiza ndani ya kondoo, akafunga mkia na mdomo. Sasa kwa umbali ameweka pale, yule mwenye kumuona tenda akahesabu, akaona kondoo ni 10. Lakini tabia ya umbwa na ya kondoo ni tofauti. Maana umbwa ilipochoka ikakaa na tabia ya kondoo ikalala. Kanisani kuna watu ambao wana tabia tofauti tofauti. Sema amen. Hata kanisani kuna tabia ya umbwa, lakini tutakujua kwa matendo. Wakati wa kutoa kazi ya Mungu, wakati wa kutolea Mungu sadaka, kondoo zitakuja na umbwa zitakaa. Mungu awatende mema. Ushers wakuje mbele, sema amen. Wale ambao wanahusika kuchukua sadaka wakuje mbele. Ujiulize kama wewe ni kondoo ama kadigo. Amen. Sadaka ushers, mumejua, mumeambiwa vile mtafanya. Wale wa nyuma kule mtaketi tu, kuna vile mtapangwa ili kuweza kuchukua kupeana sadaka zenu. Hao ambao wako hapa mbele, kwa heshima zote, baada ya hapa nitakuwa nikimrudishia kipaza sauti kiongozi atuelekeze way forward. Tafadhali. Karibu. Kwa hivyo tutatoa sadaka zetu, tutaanza na hapa mbele. Tafadhali naomba. Asante. Kondoo wanatii wakiongozwa na kondoo mkubwa wetu ambaye ni rais wetu. Makofi kwake jamani. Thank you so very much. God bless you sir. Asante. Asante Chief Cabinet wetu pamoja na mama wetu gavana wangu mpendwa Susan Kihika, God bless you. Gavana wangu Sakaja, asante. Mungu awabariki, awatende mema. Kumbuka kitu kimoja, kumtolea Mungu ni kwa roho.